So tell me why I'm the client but alinipea gift. What are we learning from this boy?
Am I not a gift in your life? Emos, sometimes unajua naharibu podcast kwa kwanza kunitukana ujinga. Unajua ilini take how long mi nimeeshe ndevu.
Huwezi unatuona huu boy ni gay, au ujue kumbe huyu gay ako celibate ama kuna gay anakuwa celibate.
But gay wakai ku abstain. Mi naona kama wanapenda, mi sioni kama wanakaa ku abstain.
Blankets and Wine slowly imeanza ku attract a crowd ama imeanza ku attract audience yenye si yake.
In short unamaanisha imeacha kuwa ya elite.
Si elite. Imeanza tu ku attract cause watu maybe.
Imetoka class yake, imeingia sisi mbwegze. Mbwegze, mbwegze.
Sasa unajua sasa tutashinda hapo.
Nikuuliza tu, nauliza tu.
Kuna vitu mingi za kufanya. Shindaga.
Kila siku nini?
Sasa gym tunakunywa tena energy drink, tunarudisha tumbo. Shida kwa.
Sasa unataka mtu akienda gym asikunywe nini?
Hiyo pesa unaenda gym si unitumiaga tu basi.
Hii ni zero sugar.
You're wasting money.
Na ni zero sugar. So umeandika hii ni Monster Energy Ultra. Na si ni zero sugar.
Walikudanganya hivyo.
Kwani zero sugar inapeaga mtu nini?
Ona umoja
Inaitwa energy drink, inaitwa energy drink ya nini?
Emos.
Nahitaji energy guys. I've been traveling.
Na kwa nini unasema zero sugar kwa unahitaji energy?
Ni zero sugar.
Energy gani ina sugar ndani?
Not nini syrup.
Emos.
Haina sugar, haina sugar sugar. Una get? Tunaanza podcast. So unaona jam, so unakunywa Monster ama una jam nini?
No, na jam juu unasema haina sukari ndani.
Haina sukari.
Hizi vitu wamejaza sukari.
Ni sawa, si hiyo sukari yenye niko nayo ndatumia. Haikai tu kama wewe unakaa tu.
Na si ndio huyo anaingiza na gym.
Sasa si sukari natumia kwa gym ishe. That's what I'm saying. Tena kuna Monster yako imepotea?
I make sense. Sa unaharibu pesa gym.
Hapana, kwa nini unakunywa pombe wewe?
Kitu ya kwanza
Hii ni pombe.
na iko kwa Bible, Proverbs, pombe
Umepewa. So hii waharibu kidney nini, waharibu liver ama kidney whatever mnaharibu na pombe.
no. No. Kuna difference ya over drinking, overconsumption of anything. Kila kitu ni mzuri, shida inakuwa overconsumption.
Exactly. When was the last time you saw me? You know, actually this is the most expensive one ya Monster, sijui kwa nini, but I'm just saying hii kwani nimekunywa mara ngapi?
Unaona hata cocaine ukiipiga.
This is the second time I'm taking. I've been traveling, my G. I need energy. Then I do this or coffee. Coffee huwa inanichezea mbaya. Una get? By the way, coffee huwa inanilemea. Na nikula coffee naweza kusikia tu njaa. No, okay, nalalaga bado nitakunywa coffee.
Mimi nilitoka huko kwa vitu zote za sukari.
So msijudge mtu. Wewe unaharibu liver yako, unataka kunijudge mimi.
Tena narudia Amos, nakwambia Proverbs inasema alcohol, sikumbuki ni chapter gani.
Proverbs nini? Proverbs nini?
Alcohol is good for digestion. Tafuta alcohol is good for digestion.
Umekula nini? Umekula nini ndio? Wasema aje umekula nini ndio?
Na hii nimeandikwa, ni neno linasema.
So alcohol gani walikuwa wanaongea kuhusu gani?
Si ni pombe, kwani kuna alcohol ingine?
Nauliza tu.
Kuna alcohol ingine?
But I'm just saying it doesn't.
Alcohol is kwani Yesu alikuwa fala kwa party akikuta, kwa nini hakuwaundia Del Monte? Aliamua kuunda mzinga. Alikuwa fala.
Kwa fala.
Alikuwa anajua after your party, party itashika juu kuna mzinga.
But I'm just saying, nyinyi mnanijudge every time I'm taking energy drink, energy drink itakupea sijui utambi, energy drink sijui itakupea nini. But I'm asking myself, nyinyi mnakunywa pombe mnaharibu liver. Mimi sielewi nini tunaongelea kuhusu.
Mimi nimekwambia yangu ni ya digestion.
Okay, Psalms 104:14, God gives wine that gladden human heart. John 2:11, Jesus turned water into wine after wedding.
Kwa nini usemi yangu ya
Timothy, Paul advised Timothy to use a little wine for his stomach and frequently sijui jina gani.
ndio hiyo? Ndio hiyo.
Warning and caution about alcohol. Ephesians 5:18, do not get drunk on wine, which leads to jina ya kizungu.
The butchery.
Instead, be filled with the Spirit.
Debauchery. Spirit, usikunywe vodka, usikunywe whiskey.
So unapiga accounting so ni portable spirit.
Unapiga spirit.
Okay, Proverbs 21, wine is a mocker, strong drink is raging, and whoever is deceived by it is not wise. What were you saying? Proverbs 23:29. Eh? Also describe the danger of lingering over wine, addiction, sorrow, and violence. Spiritual discipline. Better not to drink wine if it causes another belief to stumble.
Hizo ziliandikwa juu kuna ule msemaji alilala.
Oh, saa umesahau maneno ya Yesu. Sasa umesahau Yesu.
No, tulia.
Kuna huyo mzee kwa Old Testament alikunywa wine akazima, alafu mtoi wake akamdishi.
Ehe.
Bible inakuwa weird. Tena dishi baba kama amezima. Hey, Bible ni weird.
Lakini sana nyinyi mnadishanaga, watu. Tena nyinyi watu wa dunda tu.
Tunadishiki mabeshte zetu, mademu wa mabeshte zetu, hiyo ni different.
Mimi kile nimekuja kurealize na maneno hii ya Bible and whatever and what not. For me as a Christian, I'm a firm believer of God kabisa 100%. Unashika? But Bible tu ndio inanichanganya. Honestly, kuna stories zingine mimi ziniwekeagi sense huwa inanichanganya, but I'm just saying take what you can. Kwa sababu what does not make sense to me is how we behave when you read the subtle. Unajua kitabu wewe?
Sijui subtle. Subtle ni gani?
The Subtle of Not Giving a Fuck. So unajua kitabu?
The subtle act of not giving a fuck.
Hapo unasikia mtu akiquote hata nini nasema Bible nini hii kitabu inasema, hata kitabu imeandikwa. So all of a sudden we're just following that book. But ifika kwa Bible ndo sasa tunaanza kuquestion. Yeah, bestseller author on New York Times. Kuna sizaga. Sijaelewa how everything else ukisoma science ukaambiwa hii ni aorta ukakubali. Nini? But ukuja tuambie tu aje the only way to go to heaven is through Christ nini whatever. Hapo ndo unajua sasa mimi mtu wa sherehe unajua. Sijaelewa.
No, but Bible
Unajua Bible alafu mnaanza kusema unajua Bible iliandikwa na binadamu. Kwani hizi vitabu za science ziliandikwa na Muhoroki?
ukweli wajawahi tuambia je, Cain na Abel walitoa mabibi wapi? Until waanze kutujazia hizi mashimo, aime
Shimo technical unajazaga.
shimo tunajaza.
Anyway, it was nini. Your ninjas welcome back, of course. This right here is the PodcastIsh episode, season 6, episode 5. Yeah, episode 5. Thank you for subscribing. Thank you for turning on notifications. Thank you for all the compliments and the comments and the critics and the haters. We appreciate each and every feedback because it means so much. We don't do this for us. We do this for you.
Kwanza kuna mwenye alisema ati hii podcast si rate kwa top 30 hayuko kwa alituandikia hivyo.
So hey, of course, you top 30, siko top 5.
Tuko top 30. But kama tayari tuko top 30 kumaanisha tuko top kitu top 100 yako tuko. Tuko sawa. Kama hita anatusema tuko top 30, kwa hivyo tuko namba 31.
But the fact, cheki, susime kitu ina hii kitu.
Tuta improve juu yako.
Hii microwave, sijui whatever, hii dispenser.
Inaguruma kama kisiagi.
Ni hiyo ingine. Thanks. So, thank you for each and everyone who subscribe and supporting us. We really appreciate. So, nani anasema ati ana rate? Kwani watu wana rate vitu?
Mimi sijui kwa nini anarate.
But it makes sense. To whom much is given, to whom much is given, much is expected.
Alisema tu hivyo.
And the reason why I'm saying this is because nimerealize wewe, mimi nikisikiza Nyashinski una jam.
True that.
So, pia wewe utapata kichapo ni hiyo hiyo tu. Pia kuna mtu atapata podcast ikisikizwa ajam.
Again, Emos.
So, kwanza nikwambie kitu moja. And this goes to ile story ya sijui Charlie anaitwa Charlie Clark ama anaitwa nani?
Chalikak.
Someone said something and I found that very
Uliona Wakenya wali hold memorial bado wakaficha location.
Nilikutumia, sikutumia?
Juu wanajua ni wrong.
Sikutumia?
Huko nitumie.
Oh. Niliona nikasema lazima Bob is on. So now,
Wametuaibisha kama Afrika, unaenda aje ku hold memorial kama mjinga?
anyway, what I'm saying is
Tumetukana Afrika mzima juu ya hiyo.
it's okay. So what I'm saying is nilikuja kulearn one thing, to whom much is given, much is expected. That's number one. Number two, when you dash your content out there, it will rub people in the wrong way. Itabamba watu wengine.
Kweli.
Because how did we start this podcast? Msee alichelewa interview, kamera ilikuwa kwa hapo tukipeana story, katu record, tukaupload kwa YouTube, ikaweza, and that's how we started doing this. You understand?
Yeah.
Because we are not doing this for us. Tusidanganyane. Tunataka hizo views zenyu na hizo comments zenyu. But hakuna vile utapata ati comment 10 poa.
Ni ukweli.
Lazima upatane na, but that's not my point.
Simi wananitusigi.
My point is, oh, hiyo story ya Charlie anaitwa nani? Umeniambia anaitwa nani?
Chalikak.
My point is, I just feel like it's not necessary kushtuka what people say about you when you are the one who umejiweka huko nje. You get? It means that maybe two piece nayo. So long as I'm the one who is posting those content out there, alafu kuja unitukane, I'm very okay with you because I understand right now the world ama Kenya mapenye iko nimekuja kuangalia nikianalyze. Unajua mimi nimefanya analyzing sana sana duniani. Nimekuja kurealize people are so bitter and people are so broken, but no one wants to face reality. No one wants to take responsibility of their life. So, kama sasa umekosana na mama huko, ukuje upatane na watu kwa wakifanya content ka couple, unakuja una comment this couple that zinakuaga sijui nini zinakuaga.
Utaachwa.
It's based on what you're going through, but you looking, they say garbage in, garbage out. You're looking somewhere to dump your shit.
You understand? So mimi siku hizi sishtuki na understand. Kwanza the fact that wengi ni pseudo account, I understand. Kuna mtu mahali demu yake alisema napendaga msee, ukajam.
Hiyo ni kweli.
And that's it, na ukatafuta platform.
Ukajam. Demu yake akasema napenda umrasta.
Mimi kuna mademo alisema hizi ni post IG siku ya birthday yangu.
Mbona?
Aliniambia tu chukue tu mabese tu hiyo. Haina haja niwache sababu yako ama ina haja mtu wangu ni fan wako chini ya maji aanze kuhate sababu yangu. So there's always a cause for something, but one of the things that I have realized, people don't want to take responsibility and for their shit. They want to blame everyone, including even the government.
But
We always wanted to blame the government, sijui the nini for our own things. Mimi naona kama watu wakiwa better.
wewe na ukipenda serikali ipende tu, acha story. Emos, unakuwa defensive.
Oh.
Online ni mzuri. Yes, kuna wa negative broken people, but ukiona chenye ile happen juzi, hiyo story ya Kaluma Boy, boy wa Othaya.
Yeah.
Online watu kuna side mbili za online. Kuna watu wenye ni bitter, but kuna watu wenye wako na roho poa.
Watu wako na roho poa. Yeah. So usishtuke na mwenye ako na roho mbaya.
Kwanza ile inflation, unajua ni wewe kama msee wa gava, kuna politician wa gava alienda kusimama hapo ati nilisoma na babake, aliambiwa wewe toa pesa kama umekajaga stage.
Sikumuona. Aya, but then nilikuwa kwa Nyeri.
Ina
The weekend was in Nyeri and that's how I got to know about story ya jamaa.
Oh, Kaluma Boy.
Imagine I was in Nyeri and the hostess wa hiyo club akaniambia aje, ah, kesho tunataka kutoka mapema tuende Nairobi, hiyo story ya unasema anaitwa nani?
Kaluma Boy.
Imagine. And also I saw a certain video kwa I think Instagram ya Ghafla. Dem manze tu ame request cab ya kwanza. Unajua venye watu wa ball wanaweza fanyia movie. Ame request ya kwanza, ya pili, watatu akashika na akakubali tu hiyo do. Alafu ile tu kwa conversation. Hata saizi nataka sijui nini nini nini, sijui wale have conversation aje ndio dem akampea do. Akampea do, akaambia enda utoe mtoto wako hospitali. And nikapata tena the same comments. You didn't have to record this, sijui nini. Nika comment nikasema aje, thank you for recording this. Because by recording this, you have made us realize actually there are actually good people out there.
Good people there.
Na hata unaangalia comments hapo kwa sababu hii kwanza historia. You should not record. Yani sometimes I record sherehe, anza record akiwa kwa nini, lakini wakati ana record akisaidiana ndo sasa inakuaga where we draw the line.
But ina depend. Emos, nikawa watu wenye wanaendaka charity. Sasa utarekod ukipeana cabbage huko. Why?
No record.
No, wanarekod mpaka watoto feature.
Unajua wengi wanarekodi kwa nini? I was doing that, unajua nilikuwa nafanya hiyo initiative.
Najua.
Na nikaacha sababu ya watu, but itarudi, ilikuwa inaitwa Lishana Bishana. So this is what happened. Saizi Bobizo lazima ukue si responsible. Nitagwaje kitu ya accountable.
Accountable.
Si umeweka pay bill online ukasema ni aje saidieni watu wa nini? So which proof uliwapea shopping? Unaona? Which proof hata ukipiga picha ya shopping wapi watu uliwapea shopping? Second thing, one of the things mimi nimekuja nililearn na hiyo initiative. Unaona sasa nikienda nisaidie watu hii mahali tupige picha post online, we did this and this and this and this. Kuna mtu ana get to know pia about watu hii. Pia anaenda anawasaidia. But I respect pia wale wanakuaga zile design za me, I know of people who literally pay fees kwa the less fortunate. Na hata yeye mwenyewe labda hiyo story utasikia wakati anapiga piga masimu na utajua na ambianage and all that.
Utajua ukweli.
Kila mtu ana do good in their own way.
Emos, mimi kuna time nilienda, okay, tunapatia madem sanitary towels. Kwa nini huu dem tayari ya afford sanitary towels? Why in your good mind would you want to take a picture of that? Tayari huu dem afford. Hii ni humiliation ritual. Like una humiliate mtoto, una humiliate whoever unapatia gift.
I don't know. I just feel like this.
Emos, unaweza imagine ghetto,
Kwanza umeongea kuhusu gift, maliza kwanza story ya ghetto.
imagine ghetto kama u afford sanitary towel, huo dem amepanga laini mnawapatia sanitary.
Yeah.
I make sense. I make sense. Vitu zingine sponsor mupigie picha, ndio hii sanitary towel, tumefika location. Or better yet, blur the faces of the young ladies ama the young kids yenye unawapatia gifts.
I don't know. Oh yeah. The blurring part makes sense. But I don't know. I get inspired even watching those videos on TikTok. Kwanza mimi nikiona wale wenye wanakujaga, "Hey mom, can you draw me? Are you draw? How are you? I'm from Senegal. Sijui nini, nini, nini. Oh, so what can I buy this pen for sijui $300?" Analia huko anajigaragari huko nini nini. Oh, sijui kamera inakuwa wapi. But you see point. Point ni
Tulipiga Newcastle Sunday. So kabla game ianze, ile advert ya wazungu,
Bruno, tumefika wapi kwanza kwa nini? Oh, sawa, tuendelee.
advert ya wazungu, black kids,
But the Arsenal thing conversation was necessary.
kuambia tu watu wa Man U, like you
Ah, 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 wewe ongea kuhusu advert. Sema uko una watch.
cannot compare yourself to Arsenal.
Sema uko una watch football.
Na narudia tena, kama ni fan wa Man U, kama ni fan wa Chelsea, we are not the same levels.
Sema uko una watch.
We can never be the same levels.
Yeah.
We are called Arsenal, the greatest team on this planet, on this universe. Anyway, so advert
Tuko in ama tuko on universe?
universe to, on, tuko juu, tuko juu, tuko ndani, tuko on it, on.
Oh. Not in this universe. So on this universe.
It's not in this universe.
Ni on.
Let's go. So ulikuwa una watch game ya Newcastle na Arsenal.
No, kabla ianze na Arsenal. Kabla ianze kulikuwa advert.
Yeah.
Hii advert ni watoto black.
Yeah.
Wana macho. Somewhere in Turkana. But niko zile za ati send $2. Niko zile za Mungu wangu, no wonder nachukia government, because hii ni the biggest humiliation. Kama hizo adverts zina run mpaka saizi na ni Kenya. Shame, shame.
But mwenye anafanya hiyo advertisement, unajaribu kusema waache kitu anafanya.
Wacha nikwambie, hauwezi mimi nasema tu ni shame.
Or that somebody else is taking the initiative to help people and the government is not doing anything.
Yeah.
Oh, makes sense. Makes a lot of sense.
I make sense. Hapo hapa tuko na politicians wanaenda na machopa, wanatoa mamilioni kwa makanisa every weekend.
Waizienda huko na cab, bro.
I make sense.
Lakini waizienda na cab, bro.
Wacha nikwambie, I make sense.
Waizienda na boat, waizienda na ndio wafike Turkana haraka wanahitaji chopper.
Uliona ile church, uliona hao Wahindi ati ndio wafike?
Ndio wafike Turkana wanahitaji chopper, waizienda na Bolt. Ah, tena Bolt kai kana nataja tabla hiyo kitu.
Kwani so wanaenda Turkana Initiative.
Eh, lakini waizienda na nini?
Kumbuka Turkana iko na the biggest underground water reservoir in Kenya.
Tutangoja Mr. Beast atusaidie.
Anyway, kulikuwa hiyo conversation bado kwa donation, ile shule ya iko huko Mombasa walipatiwa donation food.
Yeah.
Watoto wamesota, wakapatiwa na Wahindi.
Silifanya hivyo mkono eh.
Wakapatiwa na Wahindi food, alafu wakaambiwa recite hiyo kitu ya Wahindi. Hiyo the goddess wao.
Like the way they wakapiga.
Wakapiga.
Sasa technically nimekupea chakula sasa.
Waletewa food juu unajua ukidonatiwa na Wahindi huwezi letewa ng'ombe. So of course uliletewa vegetarian.
By the way. By the way. So hapo ni makambo tu. Unacheka na walisaidiwa. But what's the part? Am I positive?
Okay, Wakristo walijamu wakasemaje, the government should not let this happen.
Ushasikia kitu kama hiyo? Ushasikia?
Why are you trying to convert our kid to Hinduism?
No, si Wakristo, no.
Wakristo tulikonvertiwa na nini? Juu tunajaribu kubehave hapa hivi kama watu werevu kuliko dini zingine tuliko.
We were colonized in form of religion. What do you mean? The white person gave us the Bible and took the gun.
Kwanza kitu ati unaamini utaenda heaven moja na mzungu.
I mean,
Oh my Lord.
anyway, maneno ya religion mimi si command sana.
Anyway,
I just believe in God and I believe there's a greater human being. I'm a greater being who created me, and I believe that a lot of things happen because of the way the universe aligned. But most of the things that happen in life is based on our decisions in life.
ni kweli Njoroge.
No, sionai kama as a Christian, talking this as a Christian, I feel like no matter what, no matter how much you pray, no matter how much you kneel down and have faith or whatever, everything just has everything to do with you. So God gave you the free will. Naona? But it's inaitwaje kujifanya?
Pretend.
It's more of pretense wakati mna complain kuhusu wasijui waende wamefanya nini. Well, we know how we became Christian. That's number one. Number two, you guys see tukiingia, mtu akiingia kwa matatu sasa si wanaombaga. Wanataka kujua religion gani kwa hapo nini?
Kwanza Prestige ile ya shuttle, ai lazima huo dem amevaa pilot.
But ni kama waliwacha, imagine. Kama hostess. Ni kama waliwacha. So I just don't know why in this time and age bado people feel like we should discuss about who God is great and who's sijai understand hiyo concept mpaka leo.
As long as wamekula.
I'm just saying, be a good person. And if you being a bad person, be a bad person. That reminds me, I'm 34 years old. Come on. So piga makofi, man. Niko 34. That means I'm older than you. How old are you?
Magoti inakuuma.
Ni by the way, si jokes.
Mgongo inakuuma. Unalala sasa unafaa kuwa umelala.
Wacha nikwambie. By the way, si jokes. This story ya, yo, I just turned 34.
Millennial.
Bro, it's scary that I feel like I've just started my life. So I don't know kama niko midlife crisis, ama niko Breaking Bad, ama what's happening, ama ndo nimeanza kupata tudo, ama ndo nimeanza kupata sijui, but I feel like nimeanza kuishi maisha yangu. So now I went to Blankets and Wine, alafu nimesimama siku mzima. Bro, mpaka sasa magoti yangu yananiuma. Like yo.
Wakati wa jam session huko unaumwa in Blankets and Wine.
Yo.
You have paid your good 6,000 tajiri.
Man. Ah. Na kuna watu kwanza kuna ingine nilikuwa nilipe. Nimesema nikaona wakaniambia soft life ni 60K, tunaweza gawana, tulikuwa I think watu wanne.
Ya soft life.
Like yeah, we do 15 15K, alafu nikasikia sijui kuna Hennessy kwa meza. So I'm like, so the reason nalipa hii kitu alafu nyinyi mkunywe Hennessy yenye mimi sitakunywa. Now that I don't take alcohol, I still buy.
Kwani watu walikuwa wanapatiwa Hennessy free ukilipa 15,000?
Yeah, there's a bottle of Hennessy, I think it's 50 ml or something.
Kwa meza tu hapo na ma ice cube, ice cube nazo zilikuwa na offer. Ice cube nazo walipewa.
Free ama offered?
Si free.
Unalipa the excuse.
Ah, ice cube nao walipewa sana kwa wingi.
Oh.
Pale VIP walipiga ice cube sana. So yeah, I just realized I'm old, and that reminds me I have a gift. And said your gift nilipewa with the guy who brands 2100, the guy who brands anaitwa Kaka Bantu.
Hussein.
Hussein Black Bantu. Alinipea gift. So, Boboy, what are we learning from this? Nisaidie kisu mwanangu. What are we learning from this that I got a gift from somebody who happens to be, I'm the client, but alinipea gift.
We
What are we learning from this, Boboy?
Am I not a gift in your life? Amos?
Bobo nikumbuka, mimi nakwambia mimi nitapiga baka picha. Niko baka na hiyo picha nitaweka. Bobo nikumbuka nilikununulia kana hiyo kisu yako endo kati ya mademu wako. Unaona? Unaona? Femicide. So hata nitumie tu ndio kweli nimetumia kisu yako.
Unboxing birthday gift with Voboy and Amos Njoroge.
So, nani uko kwa hii story? Kawe na goma.
Na si niko hapa na wewe, kwani uta unbox kasi yuko?
Kuna box unaona fungua?
Amos unboxing his birthday gift with his best friend alongside him.
We. So, thank you very much.
Lakini mimi ni best wako bro.
Before nifungue, najua ni nini. Nimeguess nini. So thank you very much, Black Bantu. Black Bantu yuko Nakuru pale 58. Akanitumia.
Section 58.
Akatumia all the way from Nairobi, it collected from 20K. Nimekuja Nakuru kurecord, nikasema lazima nifungue hapa ndio uone marafiki. Wewe si ulikuwa unatuma 35 bob at 34 bob kwa sababu tunataka 30. So I have to for me to earn your 1000 bob in my birthday lazima nikuwe na miaka 1000, si ndio? Haya.
Utakuwa kanoa.
Cheki, cheki, Bazenga. Imeandikwa nini? Sijui imeandikwa nini. Acha mambo, tafuta pesa. Somebody, mtu akanipea gift. Hiyo ndo naweza weka hapa nimpe free endorsement. Kaka Black Bantu natulipa how much?
Kwa nini unaitupa?
Oh.
Ninaweza.
Hii tu acha tuikae hapa tu.
Patata itashika kweli? Ama iekelee hapa hivi.
Haijakosea mtu. Wacha mambo si nini yake. So, Karemi, Dani Giza director, birthday gift, si ndio?
Ni noma. Hii kwanza inaweza nitoa poa sana.
Birthday gift. Na ameweka nani hapo?
Unajua wewe ni mzee.
Na ameweka nani hapo?
Ninja.
Hi Jesus. So thank you very much Black Bantu for this. Lazima nilisema lazima nifungue hapa. Ndio watu wako hapa waone. Endelea kuongea na ivaa kwa set. Endelea kuongea.
As a
As a what? Bobo, where's your gift? Bobo, sije kupea gift kwa birthday zako.
ulinipatia.
Bobo, unajua naweza kutangaza hapa.
Amos, hii maneno ya kutangaza watu ukipatia na tumeiongelea.
Wacha nikwambie aje. Unajua
Tumeiongelea. Si tumetoka tu kuongelea ukipatia mtu kitu hufai kuisema. Mimi ndio nafaa kusema.
tusipige picha, tumesema tusipige picha.
Oh, kupiga picha na ukapost yangu.
Gani? Nikusaidia. Nilikusaidia na nini? Nilikubuyia hoodie. Hata siku nilikuwa nakujua, sikuwa unateseka tu huko.
Leo hadi kwanza nilinyang'anywa na dem iko Dubai saizi.
Udanganywa na demu uko na mama.
Hiyo time sikuwa nimeoa.
Wow, boy. I thought marriage works.
Sikuwa kwani
Unaona umeanza kujitetea haraka. Unaona umeanza kujitetea haraka.
2022 nilikuwa nimeoa bro. Sikuwa nimeoa. Mimi nimeoa juzi, nilinyang'anywa na dem ex.
Bobo, unapea hoodie na uko na mtu kwa nyumba.
2022.
Na by the way, mama nitafute, nitafute nikulipe.
Mama ziko unaona 2022.
Huyu mtu anakutumia vibaya. Content zake zote ni zako. Hapana. That is misusing of that woman.
Si unaona marriage works. Hao wenye wanasema marriage ni ya mafala.
But then technically marriage works sababu si inafanyia kazi.
Ai. Mi wacha nikuwe fala.
Inafanyia kazi.
Na napata views na wacha nikuwe fala.
Ah, wacha.
Kama
No ma, okay.
but kwa marriage lazima tukukue fala moja.
Ndavaa hiyo kitu.
Kwezi kosa fala.
Ndavaa hiyo kitu. Cheki. Now, I realized one thing. Kuna mtu alisema kitu very profound. Unajua mimi nakuwa mtu profound, baddest.
Profound. So tell me why.
So tell me why. I don't know who needs to hear this.
Hizo think posts zikianza mimi nakuwa nimeisha. So tell me why.
Kuna mtu alisema kitu na make sense. Alisema marriage inabamba mafala ama ni wewe hakuna mtu anakutaka. Baddest.
Kuna hiyo pia.
And ilinifikia sababu I was single for one year na nikarealize one thing. Sometimes are you single because you want to be single? Ama you single ama kusoka menuka huko nje?
Hautakwi.
Hautakwi. Utakwi.
So wewe utakwi so far.
Mimi chances are very high. Naona kama hiyo ndo shida. Naona kama ama
Walking red flag. Maybe dem tu anaona tu hivi anaona, hey,
no, but mimi ni red flag.
heartbreak, infections, like
Mimi no infections my boy. Infections. Gonorrhea. No infections bado.
kwa sasa uko Nairobi Kasarani, soko nilisikia kuna super gonorrhea.
But all through me I've been using rubbers. Kwanza zile za mtumba za UK.
Oh, eh.
All through I've been using rubbers. Kile najua tu ni ngumu kutumia rubbers na uko threesome. But then you see issue. So yeah, I thank you for the gift. My birthday, I've just turned 34 and that's an amazing thing.
Hauwezi threesome huwezi tu.
I went and celebrate. Huwezi tumia CD moja ukiwa threesome.
So unavaga unatoa
You know how boring that is? That's why unaona gonorrhea iko kwa sababu yenyewe inafika mahali.
unavaga afu
Yeah, sana that's why unaona inafika mahali mtu anapiga hesabu anaona.
hauwezi tumia moja
Huwezi tumia moja, kwani udema atasikia mwingine na kitu yenyewe mtu akunywa kwa mwingine?
na sio watafanya scissors ukiwa hapo technically.
Sijui man. Mimi sijui man.
Mi sijui, mi nilisikia hivyo, si ati nimewahi experience.
Chimano did a good show. Chimano did a good show at Blankets and Wine. Performance wise, Chimano did the thing. And it's weird, ushajiuliza aje? Kwa nini sasa mtu akwambia ati udem ni lesbian? Au fikiriagi, ah, ni lesbian, that's nice. And lesbian. Eh, na ni mrembo. Ufikiria hizo, unafikiria tu ni lesbian. So hapendi D. So hapendi D. Hivyo. Kama boy ni gay. Uko, ish. Msichana kulana. Ama kuliwa. Like, why is it that it has to revolve around sexuality? Hauwezi unatoa huu boy ni gay. Au ujue kumbe gay ako celibate ama kuna gay anakuwa celibate.
But gay wakai ku abstain. Mi naona kama wanapenda, mi sioni kama wanakaa ku abstain. Wanakuaga into it sana, sioni kama
Na technical yenyewe kama unataka kunyoroshana, kama umeamua mazee staff iwezi, umeamua kuendea haga yenyewe bidii ni ngumu kwa stay.
eh, huwezi abstain.
Ndio uamue baki hiyo kuamua ni huyu.
Hawezi abstain.
Ni ngumu. Ah.
So Chimano did a good show.
Chimano did a good show.
Shida ilikuwa wapi?
Again, I repeat, and a public announcement. Again, I repeat. One of the things I've learned the few months I've been in Nairobi, even there's a company that I was working for, I'm working for, I still work for. I want to resign, but I don't want to quit because of the money. I told them, they introduced a company in Nairobi. And the first thing niliwaambia, man, Nairobi. Because Nairobi kuna kitu moja yenye nimenotice. It's true what my example alikuwa anasema, kuna cartels tu kwa events. And I'll take you back. Kitambo Nakuru you wanted to bring Big Signal. Unakumbuka hiyo story? Unakumbuka siku yenye Nakuru Big Signal kwa kuje?
Busy Signal Afra Stadium. Silikuwa kuja Afra Stadium.
Sitaja majina zao watu sababu kwa industry. Walitusukuma kwa ukuta. Hadi Kiswanande Karol Mutuko talked shit about it. Big Signal Nakuru aje, hakuna kitu kama hiyo, sijui nini nini. Then all of a sudden tuanza kuambiwa there's someone, lazima kuna mtu fulani atokee kwa poster. Lazima nani ndio aende amchukue. These people, these reggae reggae people. Hao ndio wanataka kuonekana kwa airport wakileta msanii. Na sio wamemleta. We talked to the manager in Uganda ndo akatulinka up na Big Signal iko ina happen. Makatelo ametokea, you need this security for that event to happen. Ama sijui nini to KRA. You need sijui what, what, what. You understand? So Blankets and Wine, for the years that it has been here, the only problem I see and the only problem I know, 100%, you can take this to the bank, check it, go back home, you won't find any money. But one of the things yenye najua, Blankets and Wine slowly imeanza kuattract a crowd, ama imeanza kuattract audience yenye si yake.
In short unamaanisha imeacha kuwa ya elite.
Si elite. Imeanza tu kuattract cause watu maybe
Imetoka class yake, imeingia sisi mbwegze. Mbwegze, mbwegze, mbwegze. No, nataka ukuwe clear. Wewe acha hii kizungu mingi, una beat around the bush, Emos. Imeanza ku attract watu wa Karen, watu wa Kilimani, saizi ina attract watu wapi?
not really, not really. I'm just saying slowly imeacha kuget audience yake because of the fans of Blankets and Wine hata wa complain.
Audience yake ilikuwa nani, Emos?
Audience inamaanisha hivi, but hata simaanisha ati in terms of the elite, ati this niche ama this type of people ama class. Nasema tu obvious.
But unajua ilikuwa na class. Wewe unajaribu kwa nini una beat around the bush?
Of course iko na class.
Ilikuwa na class.
It's normal. Every event inakuwa na criteria, ina target a certain class. You understand? But I'm just saying, when you handle 15,000 people, you can't please 15,000 people. Huwezi please 15,000 people. Wakati Blankets and Wine kulikuwa na watu 5,000, 4,000, it was making sense. Literally, the only things we used, hata mimi, the only thing we used to see about Blankets and Wine is photos. And we're like, when we grow up one day, tunataka tuone Blankets and Wine. You understand?
Tutandike kikoi na tuende na ile picnic ya basket.
Tuandike kikoi, exactly. Saizi, you don't see that culture at Blankets and Wine. So the problem was not, bro. The problem is, kuna watu tu mahali tu Nairobi, and I'll tell you this 100%, na si kitu mzuri nasema kwa sababu I'm still new in this city.
So una
But kuna watu tu mahali waamini this event inakuwa successful without their input and without them being part of the share. I'll break it down again, ndio uone mimi nakuwaga msee nimesoma. What happened in Miami when Pablo Escobar alikuwa anasukuma kitu kama Maete Mike per day akipeleka cocaine in Miami. The problem was not the drugs. The problem was the government didn't have the cut or share in this amount of money. So they're like, oh, msee anakuja anachukua cut 250, 80 mic per week. We don't have anything up, we don't have say up. So Blankets and that's it. So these people who are wana the vocal, the less out of a few vocal when you go online. I'll break it down. Tell me everything. Tell me everything. Wacha nikuja kama nimevaa t-shirt. Tell me everything that you have seen online. So they say this is the most backlashed and criticized events. Ndio? Blankets, ndio? Now write them down, eh? Ama endelea kuongelesha watu. Can I change, please? I really need to wear this ndio save back kabisa.
Na si uchenjie hapa watu waone kazi yako ya gym.
Eh, sija shave.
Chenjia madem, wewe uko single,
Ai. Sija shave titties.
change. Kwani unaogopa?
Siwezi shave. Siwezi shave titties.
Mimi naweza kila muda wajua niko na roto tank, natoa.
Bado uko na titties. Ngoja. So, personally, I went for the Blankets and Wine. I bought my ticket late, and see, it's not a good experience to buy your ticket late because I had to buy it from someone. Okay. Wacha mambo mob imeandikwa nini?
Wacha mambo mungu kutafuta pesa.
All right. So mimi I went for the event late, which it's okay. The one complaint yenye nimeelezwa about the event, and why am I talking like this? Ni kama tunajua na Muthoni.
Nikawa unashindana na Muthoni.
Ati oh, watu walieko kwa line. Ati how many hours?
2 hours.
Bro,
Akukwa raps.
nilikuja kama nimeingia na mimi nilikuja late. Nilikuja literally few minutes Chimano kama perform.
Nataka kusema ni cartels wana complain.
Unapata? That's what I'm saying. Just get it. Ni hivyo, maisha iko hivyo, bro. Huwezi omoka hii Nairobi, hii Nairobi, hii Nairobi.
So unasema mtu akicomplain kuhusu event fulani ni cartel, iwezi kuwa experience yake ya drinks, ya kuorder drinks inakuja after 2 hours.
No experience, yes iko. But I was there. I was there. The same thing I told you. Chimano alikuja akaperform kwa show ya BN. I said the most applauded artist on that stage alikuwa nani?
Nani Chimano
Chimano. Then I came on, nikakuja online nikapata watu wakiongea kuhusu nini Chimano. You get what I'm saying?
amevaa kama amepaka nails.
I keep on saying online is not a real place. So explain to me how last time they had like 10K or 15K or whatever people, and then this time I think they actually doubled that number. But they are watu walikuwa wengi, it was crazy. It wasn't making sense. Wanahitaji sijui wauze ticket how much ama wajaribu kupunguza hiyo hao watu. I'll break it down my own version. Nilikuja nikapigia masimu kadhaa na nikapata ticket. So ticket basically ni mtu aliniuzia. Kuna wale watu wananunuanga ticket alafu wanauza. That's what they do. Which I think I'll start that biashara soon. Nanunua tu ticket.
Ina make sense. Unanunua 4K unauza 6K.
It makes a lot of sense. Ama imagine the early birds sijui walikuwa wanauza 15 ama kitu kama hiyo. Hebu imagine mtu alinunua hizo ticket hata kama 20, alafu hizo ticket anauza 6K.
Bana ukweli.
So that's how I got my ticket. Na nikaingia hivyo na hizo actually the security this time, even I had people saying, "Hey, this time security yao was too serious." Unaona hizo mwanya mwanya kupita pita hivi wenyewe tulizipita sana. But bro, si kukaa kwa laini. Let me be honest. Si kukaa kwa laini. But people online watu wanasema nini? Watu walikaa sijui tu.
Laini akukua wristband, drinks, kuchelewa serving.
Zinakosa aje na you can see from your pole pole. How will tags the events zitakosekana aje na you have your data ya whatever side they use to kuuza ticket? Uko na data, umeona umeuza ngapi?
Si labda walikuwa overwhelmed.
Listen, I'm an event organizer. Kwa umeuza ticket thao na umesema no tickets at the gate, utakuwa na tags kama 2K extra thao, lakini unajua no tickets at the gate. People who are complaining walishinda kwa laini, walikuwa wanashinda hapo nje kwa sababu walikuwa wanadhani ni hoax kuambiwa there's no ticket at the gate. So walikuwa wanakaa hapo wakitafutana wenye wataingia matag ama wale wanatoaga tag, wanaweka loose end, wanakupea, wana exchange.
Oh. Oh, wana exchange.
Yeah.
Niliwahi kufanya hivyo hadi ile ya ilikuwa stamp. Una
Hata mimi kuna mtu alikuwa anataka kuniuzia ticket anifanyie hivyo, nikamwambia, "No, I can't do that." If we can't be complaining about the government na si wenyewe tunakuwa kwa watu watiaji kwa events. You understand?
ukweli.
When huyu madam amefanya event hadi UK supporting Kenyan talent and all that, after mimi nakuja hapo nampeleka loss ya 5K. You understand? Past that, alcohol, it has been a problem. Mimi sikunywe pombe, but ukweli hiyo now they need to work on it. Line ya pombe, ah, they need to work on it.
Ilikuwa ndefu.
This is my second time I went to Blankets. Ah, they need to work on that. Now the people who I found there last time, so Nyashinski, waliambia the same thing. Waliambia it has been a problem. Huyu alcohol vendor wa Blankets, it has been forever. You understand? Past that, people complain about performance. At 45 minutes, at sound ilipotea.
Kuna time mic ya Tem ilizima nini akiperform.
Bro, kuna kuaga technical hitches na kuna kitu kama hiyo. So I was there. This is what happened, right? The 45 minutes was actually Muthoni ndo alikuja aka announce. Akasema ni aje, now we're going to change our program. Are we not human beings? Mpaka amemwambia kuna audacity na the inaitwaje? Heshima ya kuja kuinform ni aje, Apparently Joshua Barak won't perform first. Tems will perform, alafu Joshua Barak ndo amalize. You get? But for Tems to perform, the stage yenye tunamundia. We are Kenyans, we need to set the standard. Stage yake we'll have to kupanga tena stage all over again into instruments nini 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 for 45 minutes. So in 45 minutes yenye tuko nayo, wase waende onja onja, bado onja onja, there's a different stage outside. Mapenye kuna mafood na manini.
Onja onja ni
Kwanza huku ungependa kwa sababu wanapiga kama 3 steps sana huko na mapiano na ma house na manini. Unaona?
Allah.
Na hata kuna watu wenye kwa wanaona Tems, lakini kuna watu onja onja bado stage ya nje. Nasema mnaweza enda onja onja, pia mrudishie sponsor pesa. Kuna watu wamelipa hiyo pesa.
Oh, vendors.
Vendors wamelipa pesa watu wa kule. Mtashinda hapo mkirukaruka hapo juu. Unashika? Na that's what happened. Na mimi 45 nikasema je, siwezi kaa hapa nigoja Tems for 45 minutes hapa. Let me go interact na watu nini. Hizi events pia zinakuwa za social pia.
Ukatiane juu uko single.
Ni kati ya they start pia. Unaona matwins wenye nilikuwa nao? Baddest.
Ni venye nimeoa.
Mama utateseka, acha nikwambie. So that was it. Chimano, performance ya Chimano, every time Chimano was performing, I was like, I feel like performance yake ni kali sana, but not for us. So wenyewe kuna vitu vingine sisi tulikuwa tunaelewa. Kuna vile kwa na ukanguku chini hapa anafanya vitu, but I was like, hii kitu tungepigiwa kwa BT.
Kwani alikuwa na track?
Akutwak na watu akutwak.
Litunas.
Ay, walikasirika.
Ulienjoy?
Kutwak na wale tuwak. Siku enjoy, nilishtuka tu kuona wanaume wenzangu wakipiga nduru.
Serious?
Ah, bro, bro, bro. Alafu pia Chimano aleta watu wako sana. Hii, maybe kuna watu walikereka hapo. Watu wa Chimano walikuja sana kwa hii.
Oh.
Ah, hiyo walikuja. Wanaume huko nipo susu kwa nje. Ah, hii nao walikuja. Wale wa kupaka pesa za vichungi. Ah, hii nao walikuja sana. Kujipaka nini lipstick. Ah, walikuja wengi sana. Now Tems, again, if anyone complains about her performance, I feel like her performance was amazing and it was world class and all that. But I just that didn't buy why always promoters wa Kenya wanafanyaga hii kitu. Tems kuna iko na wimbo ngapi? Na I heard that sijui alipo 15 mic.
Kuna hii look what the hard body can do.
So unaona? Oh, ni Ari Esther.
Hiyo madem, huo ni nani?
And that's what I said.
Sio Tems?
Few episodes ago, what did I say? Nilisema Tems hakuja perform ngoma za Ayra Starr.
Sio ye.
Si yeye.
Look what the hard body can do.
Si yeye. So that's the problem with mimi kama nda criticize Blankets and Wine.
Ala.
Ni hiyo tu ya why do you feel the need to bring artists who we only know 2 or 3 of their songs? Huyo dem aliperform the whole time, tulikuwa na bambo watu ni akizunguka akiha dance nini nini. You understand?
Akulisha watu grapes kama Asha.
It was very strategic venye waliweka Joshua Baraka amalize hiyo show. Very strategic. Kwa sababu yenyewe ukweli au yule kijana aliua show. Alafu mimi honestly I went for Blankets and Wine because of Toxic. I won't lie.
Aliperform aje kwanza?
Yo. Hey. Stona toki na kujua ya dimanga. Kuna kwanza backbencher wasichana urembo walikuwa wanaimba.
Backbencher ndani ya S class.
Toxic knows who he is. I'll give him his flowers now. Alikuwa ana perform alafu anasema je na bado. Ushaona mtu mwanajua hii yenye next ndo mbaya. Ni mnasema hii ni kali. Hii ni afu luku live performance. Akatushia matshirt, akatoa kofia, tukapiga nduru vitu kama hizo. Toxic did a very amazing show. Chimano for his audience did an amazing show. Niliambiwa kina siku hiyo wala Nubian perform, waliambiwa kina Nubian walifanya ile kitu. Na kina Zaituni nasikia walipiga show proper. But the highlight of the day, Tems, ni kitu Tems alikuwa nayo sana ni urembo. Ni urembo iliuzwa pale na penye kuna pana ilikuwa pale na blow nywele.
Oh.
Hizo vitu ndo it was more Tems performance was more of aesthetics. But Joshua Barak kwanza the point alita BN alitokea tu kwa watu
We oh.
na kuna watu walifundisha everybody say braka braka 256.
Blanca, yeah. Ni Mkenya.
Ah, kwa nini Joshua Baraka? No, ni wa nini, ni wa UG.
Joshua Black ni Mkenya, mimi ndio nakwambia. Mimi ndio nakwambia bro, ni Mkenya.
Enda hizo Ndumo Festival zako.
Babake ni Mkenya.
Enda Ndumo Festival huko kwa sababu sasa wewe unasema je.
Baba mimi ndio nakushow. Babake ni Mkenya. Enda ni Mkenya. Wewe na wewe Emos, kwa nini unapenda kubishana na mimi?
Sawa, ni hivyo. So that's my point about Blankets and Wine. That's just it. So mimi na feel tu like kuna tu watu wana feel tu like this event. Again, I don't believe things online. I think tu kuna watu wana believe tu these events tu. Kwani zina happen bila mimi? Unatuma tu kwa mabots zako zi comment tu.
Ndio, soma.
He's Uganda from Uganda in Kamwe is he's a suburb from Kampala. He was also revealed that his father is Kenya from Busia Western. Allah, his mother is from Rwanda.
Babako akiwa Mkenya, babako hata sio Muganda, babako akiwa Mkenya, we ni kama wale wenye ati tribe yenye babako wako, we ni wa hiyo tribe, huwezi kuwa oh, mimi ni Mjaluo Mkikuyu.
Hata mama yake ni wa Rwanda.
Hapana, babako ni kabila gani? We ni wa hiyo tribe.
Wewe si half caste.
Half caste nini makachieth.
Au sijambo.
Wewe ni huyu baba. Penye baba hata kama baba ni deadbeat huko ndio kwenyu.
Then I met a certain lady. Anaitwa alishafanya show Uganda. Ah, UAE. United Arab Nations hizo
United Arab Emirates.
Ameweka bendera ya Kenya na Arab Nations kwa bio yake.
Oh. Wanaona wamemoka.
Na alifanya show kwa once. Akaweka bendera. Hii maneno ya bendera sielewi.
Mtu unafika ati kwa heri Kenya tayari usha change umetokea Australia. Sawa Kiprono. Sawa Kiprono, tunajua umeenda Australia, tunajua.
That's be Kiprono.
Wakale wanaenda Australia wengi.
Canada.
No.
Ni Australia.
Wamejaa bro.
Massachusetts ndo.
Kidogo wewe ni Msomali umeenda Minnesota, unatuwekea bendera ya USA. Wewe ni Mkikuyu umeenda New Jersey,
Pia Chimano I think is a high time aweke bendera.
bendera ya
Bendera yote tu anaona kama ni nini. Kitu simple nimekaa na hela.
naweza.
Aweke bendera. Unapata upepo kama bendera, aweke tu bendera mahali tu kwa nini? Kwa bio yake. And personally I won't lie to you. Mimi kuna vitu supportigi na kuna, but I don't understand. If mtu ako venye yako, akuwe tu. Mimi unajua sometimes mimi nashtukaga.
Kwani inaharibu nini?
Mimi sometimes nashtukaga na watu. Kwa nini tu mtu yuko tu, wewe si uko straight ni sawa. Usi uko fluid, huyu mwingine yuko ugali, huyu mwingine yuko liquid, huyu mwingine ana identify himself as avocado, Like can we just live life? Tuache mambo mingi tu. Why are we always every place and every time we just want to criticize everything? Everything. Bro, mimi napenda threesome. Identify myself as a participant of si ni sawa.
Namba 3.
I mean, like, huwa unataka kula ugali yako kula. You see, this thing of huyu artist ni mnoma. Mimi napenda Nyashinski. Okay, napenda his music. Right? Na his personality. Wewe unapenda three step ama piano, si ndio? Wewe ni Mkenya, si ndio?
Tulia, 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 unanijudge.
Tusipigane.
Napenda kuna msanii wa Kikamba anaitwa Katumbi.
Tusipigane. Nani?
Ai.
Ni sawa.
Kuna ngoma yake inaitwa Kilumi. Ai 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 ai.
Piga.
Tindirin tirin tin tin tin. Tindirin din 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 din. Umse akishika hivi gitaa. Ai. Mimi napenda Katumbi mbaya. Nimejifunza hata Kikamba juu yake. Pewa pewa kila mtu akitombiwe.
Amazing, that's nice.
So
So wewe Mkikuyu mwenye unapenda mapiano, mtu
napenda amapiano, napenda three step, napenda mugithi, napenda ngoma za Kikamba, napenda kwa Wajaka, napenda Odongo Swag kwa wote juu na believe ni mnoma kuliko kina Prisinda, kuliko kina Musa Jakadala, kuliko Emma Jalamo.
Sasa umekuja topic, umekuja topic.
Na believe Odongo Swag is one of the greatest Luo artists mwenye akona rich. Kwa maoni yangu, song zake hata kama wewe sio Mjaka ukizisikiza kuna venye zinaweza.
Okay, simjui. But so umekuja kwa topic yangu. Again repeat, on this episode that we had with Nikwach on Emos O'Clock, right? Now this is the conversation. That umeingia kwa conversation nilikuwa nataka tu kuingia. Can somebody just be mnoma without demeaning the other person? Is it possible?
Nimedemean.
So umesema ni mnoma kuliko sijui akina nani?
Hiyo sio kudemean.
Hiyo ni kudemean, of course unaonyesha ni mnoma kwa nini? Si hakuwa tu mnoma.
Nimedemean aje?
And that's what ulikuwa unaambia podcast yako ya ujinga hata haijafika top 30 kwa sababu
Ni kusema aje? Okay, kama fan wa Drake akisema je Kendrick hawezi aje mdemean? Hiyo sio preference yake.
hapana. Si professor yake, professor yake ni Drake. Sema Drake ni mnoma. I love Drake songs.
But ukiambiwa uchague.
Uchague nini?
Okay, kwa wasanii wa Kikamba niambiwe, Voboy, unapenda msanii mgani wa Kikamba? Mimi na prefer Katombi ni mnoma kuliko wengine wote.
No, si lazima uongeze hiyo part.
Hiyo wengine wote.
Kila mtu yuko na kila mtu bro, mimi naonaga watu wako hii podcast sijui ni kama I'm like sisi ni sisi tu.
Na kama ni ukweli. Does it matter hata ukiambiwa sio mnoma kuliko mtu mwingine? It doesn't matter.
Why did you bring that person kwa hiyo kwa conversation?
Na watu lazima wakompare, hata mademu huwa wanakompare ma ex wao na current.
Okay.
But the ex wangu alikuwa ananitreat vizuri, I will not stand for this, it's over. There is a reason. Lazima ukompare kitu ndio useme, una get?
But usiweke chini useme Flaqo ni mnoma, Flaqo ni mnoma, lakini si Flaqo ni mnoma kuliko Kena.
Sijaweka chini.
The statement doesn't have to go like that. Flaqo ni mnoma, Flaqo ni mnoma. What do you think about Flaqo and Kena? I prefer Flaqo. It's simple as that. Kwani vipi? Kwani pekee tunaona tu dunia ni simple tu bila kutukana na kutusi watu.
So nisiseme Odongo Swag sio mnoma because na feel hayuko appreciated much.
No, Odongo Swag cheki.
Sema Odongo.
Ni vibaya kusema hivyo.
Okay, Odongo Swag, sijui hata nani. Odongo Swag.
Nyasembo, aye gini gini Nyasembo.
Oh, amazing. So Odongo Swag ni mnoma and I feel like he's underrated. It's as simple as that. You don't need to bring to name drop watu wengine.
Sawa, pole basi. Nilikuwa nataka tu kusema.
Una get? Kama mimi naona content yako ya mama, I'm like, watu wana comment hapo wasemaje? Wangapi wanakubali huyu jamaa kwamba mafala? Na wanakubali. Unaona?
Kana bamba mafala sio vibaya.
Exactly.
Ni niche yangu ni kubamba mafala.
Exactly. Lakini sasa huyo mtu amekuja comment hapo si necessary. Kama ya bambiki ama kama ni fala kuja sema mimi kama fala wangapi wanabambika na mimi. The world can just be a beautiful place if everybody just try to make themselves better. That's my party shot.
Uliona chenye Pulse Awards walifanya? Kuweka kategori moja fashion influencers, designers, mtoto wa Ambare na Rapudo, designers wa manguo, watu wa kushona na influencers, wakaweka kategori moja fashion, sijui fashion category of the year.
Yeah.
Vita ilitokea online.
There's a part of online that you live that I don't live. Siko kitu kaa hiyo.
No, ujaona?
Actually, I only know about Pulse.
Haujajua bibi ya msanii?
Sivyo, hata I only know about
Unajua bibi ya msanii? Sasa Okello Max bibi yake alikuwa pia kwa hiyo category. Yeye ndio anaitwa bibi ya msanii. Na ule demu wako wa kofia.
Gani wako fair?
Ule demu unaonaga anavaga bucket hat. So alikuwa anasema time ya kwanza siku najua nini inaendelea. Nilikuwa nasikia bibi ya msanii, bibi, mimi najiambia aje nani huyu anatandikwa huo? Si ndio? Then kwa comments naona tunavotia Africana. Nadhani Africana ni Peng. Mpaka kwa comment naandika blue, nikatag, nikaenda hapo. Hey, naona ni mtoto wa Ambare, nika god damn it. Ana fight na nani? Bibi ya msanii ni nani? Dem ya Okello Max.
Baddest.
Online kumepigana, but unajua huwezi win category moja ukiwekwa na mtoto.
You know the only thing I know about You know the only thing I know about Pulse is J.
Mtoto atapata sympathy votes.
I know J.
But wana rage bait vizuri.
Anaitwa J nani? J Monde. Choke Jingli. Eh?
Hiyo coach.
J Monde. Choke Jingli.
Ni nani huyo?
Si mtu anafanya my impersonation.
Oh, impersonation.
Like mimi nilijua through Pulse, through him. I actually voted for him because he's actually really looking for the votes. That's how I know.
Oh.
You see, we live in different world in this online space, which is amazing.
Sasa napenda
It's amazing for you to update me and all that. But I'm just saying,
But unaona it makes sense kuweka, imagine tuweke for example uweke Kalwea, uweke Kaka, wewe uwekwe, mimi niwekwe.
endo tengeneze.
Unajua mimi ni fashion savvy.
When fashion nini, Boboy?
Au inaitwaje? Fashion
No, what what? You can't be in the same statement with fashion wewe.
Ai, Emos.
Hapana, huwezi.
Cheki ndevu.
So ndevu na fashion imetokea wapi?
Nilinyoa.
Oh yeah, oh, sikuwa nime notice yo. Zile mafuta zake ametoa finally.
Umbwa mafuta ulinipatia. Emos, sometimes unajua naharibu podcast kwa kwanza kunitukana ujinga. Unajua ilini take how long mimi nimeeshe ndevu. Brother yangu alikuwa anapatiwa 50 bob aende kunyoa unajua 50 bob 204 ilikuwa how much? Sikuwa na ndevu, nimemea ndevu nikifika 28 years old, sasa niko 32.
Pole.
Nimekuwa na 32 minus 28, 28, 29, 30, 31, nimekuwa na 4 years ya ndevu.
4.
Hii nimenyoa tu ile but mimi
No, but iko sawa hivyo. Kwa zile zingine hazikuwa zinashikana kabisa.
imebakia kidogo, imebakia hapa hivi shikane. Nilijaribu, kuna msema kana
No, but you did good. I actually didn't notice umeshave, but you actually did good.
kuna msee aliniambia nioge na maji ya mchele, ati ukishosha hiyo ati ndevu ime haiko happen.
Sababu hizo ndevu itamea.
So
But I didn't notice. That's nice. That's nice.
fashion serving.
Kwa fashion hapana. Kwa fashion. Oh yeah, kwa fashion.
Angalia hii
Kwa fashion. Ubaba kwa fashion. Yo, by the way, I need to
t-shirt by Muki.
give you a credit, Shiga. Unafanya kazi poa online.
Thanks. You are giving me my flowers na sio Valentine's.
Yeah, unafanya kazi poa. I'm giving you a flash. But unafanya, si ni kweli? But unafanya kazi fiti sana.
Asante bro.
But now just do the consistency thing. Zidi unafanya kazi poa sana. Hiyo nimekupenda, enda upelekea mama.
Thanks.
Mwambie aache pia mambo mingi, atafute pesa.
Acha kuja mtoto tuta.
Utashinda ukisumbua sumbua mtu kila time ati sijui ameenda wapi na no, ni mwanaume mzima.
Ukweli mwanaume niko pale nimehang.
You're doing a good job. Keep on doing what you're doing.
Ukweli, thanks.
Nimeona nikupee hiyo sababu nao mimi siwezi kupea kitu kingine ya maana kwa sababu I just realized my circle of friends ni weird. That's it.
Thanks.
That's it. But so unaona where flower is needed, I'm giving you flowers.
Mimi sikupatia flowers.
Okay? Tulia.
Nitumie emoji ya flower. But Voboy fashion,
Fashion Savvy. Kwa Pulse Awards siwezi kuwa nominated.
Voboy not even Pulse Award, hata Flamingo Awards, hata Flamingo Awards.
2100 2100 brand ambassador.
Voboy brand ambassador uongo sana.
Sivyo.
Eri tukae kampuni ishe.
Haya, twende TikTok yangu nimevaa hoodie ya 2100 bought with my own money.
Uongo.
Na mimi ni brand ambassador.
Haya, cheki bro. Unaona kwa fashion? Hapana, tuache. I respect you and you need to know. Unajua kuna kitu unaona kama watu waelewi. Mimi nakurespect.
Emo siwezi fika nikuwe fashion influencer at any point.
Ah, hapana, fashion hapana. Zile box unavaa unasema ni short?
Wewe umbo boxer gani ni short?
Hapana. Hapana, Voboy.
Short ikivaa hapa kwani mimi ni wa SDA ati naficha magoti wasichana wasione short zangu zinakuwaga hapa.
Ah, Voboy. Voboy, Voboy. Fashion, fashion, fashion.
I must serve ladies thighs.
Fashion iwezi.
Hata kama nimeoa lazima nifurahishe mademu kuinje na thighs.
You have bro, you have a long way to go before ufike kwa fashion. Sio hizi socks umevaa zimefade. Unaweza ziona socks zimefade mimi kutoka nzaliwe.
No, ni kombo.
Haya, oya cheki. Hizi ni socks mpaka zifanani. Pandisha, pandisha. Tusiende mbali. Sisi ni nini? Si ndio hii box unaonyesha watu ya Jamaica? Fashion hapana.
Hii ni box ya kitenge.
Si ndio mshipi? Si ndio mshipi? Si ndio mshipi imechapa hii, ndio mshipi ulinunua 204.
Nilibaiwa na demu yangu alikuwa Masai.
Eh, ule Masai nakumbuka hizo za ujinga.
Yeah.
Si ndio yuko nayo bado hapo?
Hii ni boxer.
Hapana.
Okay, mtu mwenye anavaa
Unless fashion yako.
boxer ya kitenge.
Listen, unless fashion yako wewe peke yake fashion savvy.
Nani anavaa boxer ya kitenge hii Kenya? Mi wa kwanza.
Unless fashion yako ni ya kukaa kama mtu anateseka. That's what you're fighting for. Like ile unaonyesha watu, don't judge me by my looks, judge me by brains. Hiyo unayoshinda mapema asubuhi kama Arsenal. That one you'll do it. But fashion sasa ile yenye watu wanajua ni fashion, ile ya kuona na macho hivi. Ah, uongo.
But ndafika tu basi.
Exactly. Eh, but sasa hizi tuache hizo Ah ah.
Pulse Awards what?
Kama kuna vitu za comedian ukuweke. Hizo best kit of the year sijui. But fashion hapana, tusidanganyane. But umerealize I'm giving you your flowers. Umeona nimekupea your flowers.
Thanks. Asante.
Lakini tena sikucho.
Unichochi a true friend because mtu mwingine angenidanganya.
Eh, Fashion hapana. Kuna 2100 ulikuwa umevaa orange huko alafu kaekelea jacket juu.
Sasa nikufe na baridi kwa event ati freeze and shine.
Fashion. Fashion, fashion.
Nikufe na baridi
Unaona blankets wewe nilikuwa nimewapiga nguo ya pink.
hii yenye ulienda nao Nyeri unakaa flower garden, unakaa nursery.
Si iko Nyeri. But kwa nini ilikuwa kwa nini blankets?
Hii yenye ulivaa flower short na nini ya pink inakaa flower.
Ai, mabisi wa Chimano alienjoy. You look good, bro.
Umeingia forex.
Walikuwa tu zile, you look good, bro. Hey, bro, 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 I love your fashion, bro.
Tunaomoka.
Kapana. Yo, ladies and gentlemen, don't forget to subscribe. This right here is the Podcast Ish KE. And this episode was shot at Vacanza Furnished Apartment. They have varieties of furnished apartments and B&Bs in Nakuru, Nairobi, Naivasha, and also Nanyuki and Kisii. Sijui wako na furnished apartment tu huko mingi tena sana.
Watu wenye wanaenda Ndumo na Nyuki, Vacanza.
Yes, kuna B&B huko.
Check your BNB Vacanza.
And don't forget this, but this episode technically it will happen after happening.
Tutaweka hapa hivi.
It will post you after. Dumo.
By the way,
But yo, make sure that you do that. And of course, make sure you follow Kaka Black Bantu, ama Black Bantu. Anapiga hizi ma design noma noma, hizi ma t-shirt, manini, ma branding. So 2100 is the guy also who prints 2100. And every fashion tu umeona tu huko zikiprintiwa kali kali. It's Kaka Black Bantu. And thank you for the gift, sir. We just giving you a promotion for free. That is only 50K. For all those who like to advertise with us, please make sure you hit us up. Tumeweka hapo nini yetu number, tupigeni simu, advertise with us. We're doing advertisement for free at a fee.
true that.
Yeah, man.
I will also like to big up our director. If you need any videos, podcast, anaitwa Director Dan.
Ah, aishi huko. Ende mtafute huko online, ataitwa Danigiza.
And I thought, oh, Danny Giza. God damn it.
Danigiza, yeah. Yeah.
Anyway,
Thank you. Unaona kama ndashuti pia kwa.
fashion survey.
Ai, hata sikuwa nimeona.
Fashion enthusiast. Ai.
Best of black. What the? Ah, sikuwa nimeona. Hey, ina ndavaa.
But then nini iko karibu?
Hiyo yako ni gani?
Ya Muki, anaitwa Muki, anachoraga, anaitwa Paints.
Ni alichora hiyo? Muki the lady with the nyash.
Yeah.
G.
Nyash soft. Si ati nimewahi guza niliona.
Hey, Bobo yuko na mama, umesema haga mtu ni soft.
Nimesema ni soft.
Umesema mimi nakuole jamaa mdako wa kudeni wa kuvunja relationship za watu.
Unajuaga tu unajuaga
Bobo umesema haga ya mtu ni soft, uko na mama.
but kuna hago unaonaga tu unajua ni soft.
Uko unaangalia haga ya mtu aje na uko na mtu.
Na kuna hago unaona inakaa ukislap itairitan na kofi nyingine juu inakaa tu ngumu. Kuna tu hago unaona tu unaona water water nyash. But mimi nimeoa ni kitu tu niliobserve.
Wow.
Tumesema tusijudge watu. We listen and
Mimi sikujua lakini Bobo wewe una feel like unaona
nimesema tu hapo unajua mamaza anajua mimi sio mtu wa nyash.
kama Unaona kile relationship itakaa for long.
Itakaa mama anajua mse wa nyash.
Oh, mama ana nyash?
Eh.
Ala. Hivyo tu.
Kasi tu kadogo.
Kwa mbali.
Type C.
Haizi fanya ile challenge ya period.
Period ni gani?
Ile yenye mdema anasimama, yeye ndo anakuwa P, haga yake inakuwa P, alafu E R inaendelea.
Zi.
Na hiyo haiwezi piga.
Ujaona hii body is T? Mademu wamevaa dera afu wanakunja hiyo dera hivi. Utadhani wako Kericho venye body is T.
Venye mwili imetii. So body is T inamaanisha wewe ni mkubwa huku juu, wewe ni mdogo huku chini. Like wewe ni shape ya T.
T inakuwa na shape musu jameni.
T.
Nairobi unaenda ukiwa fala. Nanyo Nairobi ni ya mafala.
T iko hivi hivi. So inamaanisha wewe ni mdogo huku, wewe ni mkubwa huku juu. What the? Can you?
Unasema ni body ya Wakikuyu.
Wewe boy. Ah, yeah. You know, mimi mtu asingilie watu wa nyumbani. But unajua ni notice too, I have a type.
Oh.
I notice I'm not a nyash person. Till the land the other day.
Mi naiangaliaga tu kama ile ka brother. Mi si like ile tu una get.
So pia watu kuna mama wanaangalia mademu.
Hiyo ni kabla nikuwe na mamazi. Siongelei saizi.
Hii shirt kwani ni ya siku gani?
Saturday. But unajua ameni close, so siwezi kuwa na mafikira zingine kumuhusu because kama yeye ananivalisha na anajua fashion enthusiast, fashion savvy, the next Pulse Awards fashion influencer, ai ndapiga huyo mtoto wa Rapudo kwa hiyo fashion category.
Huwezi cloth na ndio amekuvalisha.
Ai, wacha. Hata bibi ya msanii na watandika wote.
Kwa fashion. T-shirt na jeans fashion. Hapana.
Unajua category ilikuwa na jamaa mwingine anaitwa sijui David Babu. Nikakuja kujua kumbe ana dressing BN. Na kuna votes. Watu walikuwa wanavutia mtoto wa Ambare.
Yeah, that's how life is. Unakubali tu. But it's not about the votes, ndio.
Ukweli.
It's about being a fashion.
Anyway, fashion savvy, fashion enthusiast.
Kademi naona kama tumemaliza.
Tumemaliza.
Kademi naona kama tumemaliza.
What a nyash.
Kademi naona kama tumemaliza.